Politics should be about issues and plans of bettering the people's lives. Once you make politics objectified, once you make it personal, that is what happens. And I have been telling my friend Gachagua that please, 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 let us be issue-based. Don't go personal. My problem with William Ruto is not how he looks, is not what he eats, it's not whether anaendanga gym ama amekondeshwa na ugonjwa. That's none of my business. The business I have is the decision he makes that affects the lives of the Kenyan people. That's what I have a problem with. Let us play politics of ideas, substance. Sasa hii kusimama juu ya gari unasema wewe Matiang'i, wewe unanyamba unaharibu hewa. Ay, my friend. Lakini Matiang'i, wacha tufanye hivi. Tujifiche tuende gym.
Kumbe Kasongo ulisikia Riggy G akikwambia umekonda mpaka masikio imekuja juu.
Sasa kaa kuna mahali Ruto ameguza pabaya, ni kuongea kuhusu watu na matumbo zao.
Hii Kenya yetu imekuwa Kenya ya mchongoano.
Kuna watu naona ati wanasema ati kwa mitandao ati hakujawahi onekana rais ameingia one term. Wacheni sasa tuwaambie ataingia.
Si unaona amekonda mpaka masikio imekuja juu na bado. Huyo ni Rigathi mzee anatushow.
Kumbe Kasongo unakuwaga fan wa Riggy G. Wewe ni follower, wewe ni fan in denial. Juu nimesikia ukimwambia waende gym, ati wamekula mpaka wamenona. Kumbe ulisikia?
Oh, wewe umekonda hadi masikio imekaa juu kama ya sijui ya nini. Kidogo kidogo wewe umenona, uende gym. Ni gym gani hiyo mtu anaenda anakaa hivyo to avoid?
Anasema watu Kai. Sasa tutajua ni mgonjwa wapi. Wewe goja, goja utasikia Gachagua na Gachagua lazima atuambie sasa Ruto ako na ugonjwa gani. Gachagua sasa amemake hiyo ikuwe personal. Hiyo ni personal attack. Na utasikia akisema akituambia huyo mzee ni wapi amegonjeka. Wewe goja mpe tu wiki moja. Tutajua what is finishing our president. Simeona hata yeye wenye anakaa hivi. Goja sasa ameguza pabaya. Ameguza pabaya.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Lakini ukiangalia tu mzuri bro, hebu niambie kama saa hii wewe, saa hii ni usiku, wewe umetoka kukua makanga, pu, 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 kupiga dinga ama marikiti kuuza melon, ama umezungusha mtumba mbaya. Alafu umekuja umekaa hivi chini unasikiza msee. Unasikiza msee wako vile anataka kusema sasa what's happening na the country and what. Yeye amekaa anasema si unaona vile masikio zimekuja juu, si unaona vile amekonda. Bro!
Kwa sababu Kenya si Uganda. Uganda sio kama Tanzania, sio kama Kenya. Tanzania si kama Kenya. Kenya si kama Tanzania. My friend. Na msijaribu. Ataenda, ataenda. I'm telling you the truth, ataenda. Ataenda. Akose kupatiana sword. Hiyo lazima vile alipatiwa atapatiana. Ati freedom, free nini?
Na rais wetu mimi ninamheshimu na ninaheshimu ofisi yake. Ndipo mimi sijaongea mambo yake mbeleni. Lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition. Anatutusi yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula.
It is really shameful.
Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikije, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali.
Na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
I am very happy today. Nimelala vizuri sana. Jana tumekuwa pale Katanga, tukaeleza maneno vile Kasongo anapanga. Unajua huyu Kasongo na watu yake wamejua anaenda nyumbani. Sasa wanasema ati ni injury time. Wamesema waimbe kila kitu kwa hii dunia ya Kenya, ndio wakienda nyumbani wakuwe na mali. So tukamtangaza, na hiyo ndio kazi yetu sasa going forward. Na yeye amekasirika, naambiwa hakulala hata hakukula. Nimemuona huko Busia anawaka moto, amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya, anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi.
Ati wewe unaona masikio imeku ni mchongo wale mama. Ni mchongo wano.
My God.
Sasa hebu niambie venye wewe kama hustler una relate na hiyo mzee. Kuna jamaa fulani watu wampendangi, anakuwa jamaa wa siasa safi. Sijui kama mnamjua. Huyo jamaa tusinge mtu.
Mimi naendanga gym, lakini kama nafaa niende nikae hivyo, guys, I'm sorry. I'm quitting. Kama gym ni hiyo, mimi na quit. We, kwani mnaenda kupigwa? We na nyinyi mwenye mmeona mjue pia nyinyi venye mtaishi. Lakini
Chunguzeni muone. Unajua wengine wenyu mnapenda tu ku play banter, lakini Steve man, Steve tusingi mtu personally. Utaisikia. Ati kudunga sijui madhako, sijui nini nini, sijui wewe umekonda, sijui masikio yako, sijui mapua yako, sijui ni Utaiona. Ule jamaa mwingine pia wa ngumi mbili.
Get ready, get ready, get ready.
Huyo jamaa pia tusingi mtu. Nimekuwa nikimchunguza na huyo jamaa. Okay, amefail labda. You can speak of kufail kwake. Lakini huyo jamaa sijaisikia ametusi mtu. I think kwanza alikuwa anasemanga akiingia governor, wewe na huyo msee hajanipatia anything mzee, hata sijaongea na yeye anything bana. Msianze hizo, mkianza hizo bana hata nitaachana na hii shughuli.
Really? Tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital. Tukamuanika. Hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi bilioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya Kasongo anaitwa CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu wa 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu wa 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana. Imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea.
Na huku Rais Ruto akiapa kuilinda Nairobi Hospital dhidi ya wale anaowataja kama matapeli na walaghai, wataalamu wa sheria wanaibua wasiwasi. Swali ni je, Rais akiwa na nafasi yake kama mlezi wa Nairobi Hospital ana mamlaka ya kuingilia kati masuala yanayoibuka?
So guys, niko na swali. Wewe mbona uko kadi? Mimi niko kadi because tuko na public debt yenye inaleta private pain. Mimi niko kadi because Ruto amekata miti za Karura na hatujui mahali hizo miti ziko. Mimi niko kadi because Ruto killed Gen Zs, RutoMustGo. Mimi niko kadi because young people have to take up political leadership. Wewe uko kadi mbona? True.
I genuinely hate seeing politicians wakijaribu kuchukua maslogan za maGen Z wakijifanya ati they are part of us, ati they are part of the movement. Nigga, we are moving away from you. Uko kadi we na nani? Hatutaki yako, hata umeibo. Hata imenibo cause Uko kadi we na nani? Hiyo kadi tunaitafuta ndio tukutoe wewe. So you're not part of us. Usi bro, the audacity is crazy. Like hadi usikie hadi shame kidogo hivi, hata kaibu kadogo tu hivi, cause ni wewe tunang'ang'ana kutoa tukisema tuko kadi. You're not part of the movement. Ni kama ile venye ukiwa shule ulikuwa unasikia mtu anacheka, unacheka nao kumbe wanakuchekelea. That is what is happening right now. Uko kadi we na nani? Hapana, tutakio yako. Si tuko kadi yetu, hiyo ni yako peke yako. Please. Eish, yuck.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na box, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize juu sky's the limit. Ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.